Yes, hello, mambo vipi? Karibu tena katika mwendelezo wa jinsi ya kutumia hii platform ya TradingView. Leo hapa niliahidi kwamba tutaendelea, nitawafundisha jinsi ya kutumia baadhi ya tools ambazo ni muhimu huku. Okay. Hii sasa ndo platform yetu ambayo sasa hivi tumeshaiset, na katika episode iliyopita ikawa hivi black, full black, na kama una nini ni mpenzi wa dark color, na kama ni white nadhani huko utakuwa umeweka full white bila kuwa na distractions zingine zozote. Umeona? Okay. Sasa tuanze na ni matumizi ya tools ambazo ni muhimu ndani. Tukiingia huku kushoto kuna hii row, hii row yote kuanzia hapa hapa huku kote, hizi ni tools ambazo zinatumika. Tuanze na nani ya kwanza, section ya kwanza. Hii section ya kwanza kuna hiki kimshale, nikibonyeza hapa nakuta kuna hizi tools. Hii ya kwanza ni trend line. Trend line ni kama unavyoiona, unaichukua hivi then ukiclick hapa ni ile trend line, una click mpaka huku inakuwa hivyo. Kwa hiyo ni trend line ambayo iko extended, unaweza ukairefusha ukaipunguza kama hivyo, inakuwa yani trend line. Nadhani kila mtu jinsi ya kuitumia ni rahisi. Hiyo tools ya kwanza. Hii tools ya pili inaitwa infoline. Infoline ni kama trend line, sema yenyewe inakuwa na numbers ambazo zinapima pips. Kwa mfano hapa nikiclick, labda nikisema kuanzia hapa ni hapa mpaka hapa, umeona? Umeona hizi hapa imeandikwa 264.9, hizi ni pips. Umeona hizi ni pips. Kwa hiyo yani kutoka hapa mpaka hapa ni pips 264. Na hizi hapa 51 bars, yani ni kendo, yani kutoka hapa mpaka hapa ni kendo 51. Umeona ni kendo 51 ambazo zimetengeneza hizo 50 pips. Umeona? Kwa hiyo hii hapa sioni kama ni muhimu sana kwenye kutumia, maana sio kila tools mndani unaweza kutumia. Pia kuna jinsi ya kuziset hizi. Umeona? Kwa mfano kama hii hapa nani na hii hapa line, ukiingia kwenye setting, hii tool ya setting hapa, ukiclick, ukienda kwenye style hapa, kwenye style hapa kuna vitu vya kuchagua ambavyo vinaonekana. Mfano kama mimi hapo vingine nimevitoa extended nani na ku extend na nini nini, huu mstari labda uwe na nini kwa upande wa kushoto, yani hauna mwisho, uende tu moja kwa moja. Umeona kama hii hapa na ni show range price hapa nikitoa na unaona kabisa hapa na nini zimebaki inaonekana tu ni bars, yani na nini candle zinaonekana candle 51, lakini hapa nikiweka na ndio inaonekana na ni candle pamoja na pips. Umeona hapa kuna show date, ukiweka hapa hivi inaonyesha kabisa na ni show date and time na ni tarehe na nani tarehe na nani na muda. Umeona siku na nini tarehe na muda hizi hapa siku 12 na masaa 2. Umeona? Kwa hiyo ni info, yani inakupa information zote hii line. Kwa hiyo line hiyo ni muhimu sana kuitumia. Tuende kwenye tools ambazo ni muhimu. Hii trend angle sio muhimu, hii hapa sio muhimu. Horizontal na ni horizontal line ndio ile sasa na nini unaweza kuchorea na support resistance. Mfano kama hapa nikichukua hapa nikaclick hapa, umeona sasa hii hapa inakuwa yani ina utofauti wake ni kwamba inakuwa inaenda huku mpaka mwisho na pia inaenda huku mpaka mwisho, yani haina mwisho, ni kwamba inaenda tu inaenda tu, umeona. Lakini mimi huwa napendaga sana kutumia horizontal ray, umeona. Mfano kama hii hapa iko hivi, lakini mfano nikija hapa nikachukua hapa horizontal ray ya chini yake, nikichukua hii hapa naweza nikasema bana, mimi nataka hapa, umeona. Kwa hiyo yani mstari wangu unakuwa na nini na nini, ni point ambayo na consider ni point hii hapa ya kwanza kwenda huku mbele. Unacheki hapa ni horizontal ray. Na nisema sasa hii hapa yenyewe haina mwisho kwenda mbele. Unacheki huku mbele itaenda tu, haina mwisho. Umeona, lakini huku nyuma kuna sehemu ya kuanzia ambayo ni point ya kuanzia ambayo ni wapi? Hapa tumeonyesha. Umeona, lakini mfano kama mimi sometimes pia huwa natakaga na ninataka yani pia mfano mstari kama hapa mpaka hapa tuishie. Sitaki iwe na mambo mengi. Nitaenda huku nitachukua, ninaweza nikachukua trend line hapa nikaipeka nikaweka mpaka hapo afu nikai nani mpaka hapo tu hivi kuonyesha mstari unaoishia. Kwa hiyo ni wewe tu jinsi ya Utapendezewa kutumia mstari upi? Umeona? Umeona? Kwa hiyo horizontal ray, hii vertical ni kama kawaida ni mstari wa vertical, labda ukiweka hivi mstari ambao unatoka juu hivi unashuka chini, vertical line. Kwa hiyo huu ni mstari ambao kawaida ambao hata watu wengi hawatumii sana. Okay. Hii cross pia ni ile kama msalaba, umeona, ukiweka inaonekana. Kwa hiyo ni tools ambazo sio muhimu, sio muhimu. Umeona arrow hii hapa labda ni ya kuonyesha direction. Kwa mfano tuseme labda nani ndio umechora nani labda extended line yako na labda horizontal ray yako hapa, ukasema labda hii pair ita sell. Umeona? Kwa hiyo na ukija hapa nachukua hii, ukichukua hii arrow labda ni kwa kuindicate tu kwamba hii hapa itashuka mpaka huko chini. Umeona? Hayo ndo matumizi ya arrow. Okay, nadhani kwa hapa vitu vingine kama vinajirudia rudia tu. Hii parallel channel pia ni ile ya kuchora channel ambayo unaweza ukaklik mfano hapo ukaivuta mpaka huku ukaklik hivi then ukaivuta kwenda chini. Umeona kama channel, yani mistari ambayo iko sawa sawa miwili ya juu na chini. Kwa hiyo ni kulenga tu juu then chini unaivuta hivi. Hiyo ndo nini? Hiyo ndo na ni mstari ambao hata mimi pia nautumiaga sana parallel channel. Hivi vingine sio muhimu pia, na ni vitu ambavyo hata wewe mwenyewe unaweza uka practice tu. Tukiingia hapa ni masuala ya Fibonacci. Umeona Fibonacci ziko nyingi. Umeona hizi zote Fibonacci, lakini ambayo inatumika sana ni hapa Fibonacci na ni retracement na Fibonacci extension. Umeona hizi hapa ndio kama hivi, mfano kama Fibonacci nadhani pia ili hapa ni somo lingine sasa jinsi ya kuitumia Fibonacci nini. Umeona? Kwa hiyo nadhani tu leo ni kuonyesha tu sehemu ambazo zinapatikana hapa Fibonacci. Okay, tukija hapa kwenye hii tools ya tatu hapa tunakutana hii brush. Hii brush ndio ile ambayo natumia kuchora chora sasa. Umeona kama hivi. Wanachora. Hiyo nadhani kila mtu anaijua. Rectangle ni kibox. Umeona kibox hiki hapa. Mfano kama labda unataka kuchora labda zone au nini, ndio unaweza ukachukua hii rectangle labda kama hapa hivi ukasema hii ni zone. Unacheki, na ukiamua kuijaza rangi ndani unaenda kwenye hii tool hapa, umeona hiki na nini ni kama kikopo hiki. Unaenda hapa na nini, unachagua rangi then unaanza kuiweka kwamba ikolee sana hivi au labda iwe tu kwa mfifio, umeona kama hivi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu na mapenzi yako, na kama huu mstari mweupe wa nje au utaki, unaweza ukaenda kwenye kipenseli hapa afu ukaja ukaufanya ukaenda kwenye zero kabisa kwa mwisho, cheki inabaki tu rangi peke yake. Kwa hiyo ni wewe jinsi ya kujua utatu na nini unapendelea kutumia na rangi au ikiwa hivi plain. Okay, hiyo ni rectangle. Hii hapa sio muhimu. Hii hapa ellipse ni kama cycle. Labda kama hivyo na click hapa afu unaweka cycle. Watu wengi sana wanaitumia kwenye ku identify kitu. Kwa mfano labda pullback, labda mtu labda au nani au labda candle, mfano kama hapo mtu akitaka kuonyesha ki pattern hapo anaweza akakunanilia hivyo, umeona, au labda nani ile pullback ya mwisho atakuonyesha atakizungushia hivyo. Ni vitu ambavyo vinatumika tu ku identify. Alafu hii rectangle pembe tatu kama tunavyojua, umeona pembe tatu hivi. Kwa hiyo kama labda kuna pattern umeipata, japokuwa ipo special pattern kwa ajili ya nani ya hivi vitu, lakini ni kwamba ni vitu ambavyo tu vinatumika, unaamua kuvitumia multi-purpose. Umeona kama hivi matumizi yake yanakuwa, mfano kama ukitaka ku identify kitu kama hivi labda, umeona, hiyo ndio jinsi unavyotumia. Hizi curve ni mistari ambayo imepinda, umeona, mstari ambao umepinda. Mara nyingi mimi hapa nautumiaga kama kuindicate pullback. Mfano kama hapa tuseme, kwa mfano labda tuseme tu nimechorea hapa hivi, nikasema kwamba hii price hapa itakuja hivi, hapa itafanya pullback, afu ndio itafanyaje, ndio itaenda. Kwa hiyo mimi mara nyingi mfano sasa hiyo ya ndani na nini nisha break sasa hapa nasubiri pullback, ndio huwa mara nyingi natumiaga hii curve kwamba naweka hapa, naweka mpaka huku, labda itaenda mfano mpaka hapa chini, Then hii inavuta hivi kuindicate kwamba itarudi wapi? Itarudi hapo juu. Umeona? Hiyo ndo jinsi unaweza kutumia mstari. Alafu kuna huu mwingine double curve, ni yule sasa ambao unakuwa sasa una indicate kabisa. Mfano kama hivi nikivuta mpaka huko chini, unaweza ukawa unaona nini sasa. Ukiweka hapo sawa hivi kuonyesha kabisa kwamba kama hivi, umeona? Hii hapa ina indicate kabisa kwamba hii price itakuja, itarudi hivi afu ita drop. Hiyo ndo double curve. Okay, kitu kingine kwa haraka haraka muhimu, hivi vitu vingine sio muhimu. Twende hapa. Na ni hapa kwenye text hapa ndo sehemu ya kuandika maneno. Kwa hiyo mfano kama hapo tutakuandika maneno labda tu hivyo, click OK hapa maneno yanakuja, unaweza ukayahamisha hamisha hivi, na ukija hapa unaweza ukabadilisha rangi, unaweza ukabadilisha size, unaweza ukaweka bold, unaweza ukayalaza. Kwa hiyo ni wewe tu na jinsi unavyopenda kutumia. Alafu tukienda hapa kwenye kitu kingine ambacho mimi nakitumiaga, hii note ni ile kama labda mfano kama hapa unaweza ukaandika labda last pullback, last pullback, uka click hivi, umeona. Kwa hiyo mfano kama hapa ukishare na mtu na nini chat zako labda na nini na nini, na kaona nani umeweka kitu hapa na haelewi na kamaanisha nini, akiweka kasa yake tu hapa inakuja kuonyesha kwamba hapa nilikuwa namaanisha last pullback. Anasema okay, akifanya hivi inakuwa ucheke last pullback, inakuwa kwa hiyo na nini na ni maneno yao yamefichwa ile kuepusha tu na kuchafua ile nini. Hiyo ndo note. Then kwenye hii pia ni vile vile. Then na kitu kingine ni hapa na nini, call out. Hizi call out mimi napenda kuzitumia ni kama kuindicate labda kuelezea kitu labda kama hapo kuna nini na hivi kama hivi naelezea, umeona hivi ni vitu ambavyo wewe mwenyewe tu ni rahisi atakuwa. Arrow hizi, hii mistari ni ile ambayo tunaitumiaga sana sana kuonyesha pia kuindicate labda pullback kama hivi, labda ikifika hapa ita break, au labda ili kuelekeza tena labda ilifika hapa hivi ikarudi nani na ilifika hapa hivi ikapanda juu ikarudi ikaenda macheki na ndio maana hata hizi hapa zinakuwa na ziko kwenye rangi na ni rangi ambazo ni nani, yani ni maalum, japokuwa unakuwa na uwezo wa kuzibadilisha, lakini kwa mfano kama hii hapa chini rangi ya kijani na nini inamaanisha kwamba price ikifika hapa itapanda kwenda bullish. Unacheki na nini wake bullish ni candle za nani za kijani, na nyekundu inamaanisha candle za kushuka. Kwa hiyo ni kuindicate kwamba kuzitumia. Kwa hiyo hapo ndio vitu muhimu. Tukienda hapa umeona hizo zote ni pattern. Mfano kama double top, tuchukulie tutafute double top hapa, tuseme labda tutafute labda double top haraka haraka, chukua double bottom hii hapa. Umeona double bottom, mfano kama hapa double bottom unaweza ukachukua hata hii hapa, au zote zote unaweza ukachukua. Mfano kama hapa ukaweka labda hii ukaindicate kama hivi, umeona, ukaindicate kama hivi kwamba hii hapa ni pattern double top, umeona. Kwa hiyo hizi ni pattern tu, jinsi ya kuzistructure hizi zote. Unacheki na hii hapa pia inatumika sawa sawa na hii, yani tofauti yake ni ndogo sana, umeona zote. Kwa hiyo zote unaweza kuzitumia hizo, zina indicate tu ni patterns hivi. Mfano kama hii triangle hii ndio ile kama ukitaka ku structure kwamba bana hii ilikuwa ni triangle pattern labda kama hivi, umeona. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Kuna sehemu zipo ambazo pattern maalum kuliko kuchora chora na mstari labda trend line ukaipitisha huku, nyingine ukaja ukaipitisha huku, unaweza ukachora na kitu maalum ambacho kipo kabisa. Head and shoulder hizi hapa unaweza ukaweka kama hivi head and shoulder, na hizi kuna jinsi ya kuzinini, mfano kama hivi wanaweka head and shoulder, umeona. Kwa hiyo it's very simple. Kuna hii hapa AB sasa na CD, ile kama hapa A B C D. Hii hapa nilikufundisha kwenye flag, ile pattern kwenye flag ndio natumia hiyo hapo A B C D.
masuala ya nani ya Elliott Wave. Umeona, kama ni mtumiaji wa strategy za Elliott Wave, sijui zile 1 2 3 4 5, sijui kama hivi ziko kabisa tools maalum. Umeona, kwa hiyo kwa hapo hivyo ndio vitu muhimu. Tu jump hapa. Umeona hapa kuna long position na short position. Hizo hapo pia katika vitu muhimu pia hivyo ni muhimu. Yaani huwa vinarahisisha sana. Vinarahisisha sana. Kwa mfano tuseme umechukua hii hapa, labda kuona bana hapa price imefika mwisho itaanza kusell. Unasubiri confirmation labda ukapata. Kwa hiyo wewe hapa unaweza ukachukua long na maana yake ku buy, short maana yake kusell. Kwa hiyo hapa tutachukua labda hii sell, hii short. Tutasema sisi tutaingilia hapa, una click hapo. Ukisha click hapo na nani na stop loss yako labda useme juu ya wick hii hapa. Kwa hiyo utaishusha mpaka juu hapa wick. Umeona? Kwa hiyo na nini niko hapa kitendo ni cha kusema na take profit labda tuseme ni hapa. Ukiweka take profit hapa ambao ndo tumechukua angle wapi? Tumechukua hapa. Tukasema ndio take profit yetu. Umeona? Kwa hiyo na nini kuigusa hii hapa inakuonyesha kabisa hapa stop loss ni pips ngapi hizi? 67.8. Take profit ni pips ngapi hapa chini? Hizi hapa, hizi zimeandikwa hizi hapa ni 198.6. Umeona? Na risk reward ratio ni ngapi? Hii hapa 2 point ngapi? Nani, yani hapa na kwa kifupi ni risk reward ratio ya 2. Umeona, ni tatu kasoro. Umeona? Kwa hiyo mfano kama wewe labda na take profit zako unazingatia na nini ni sana na nini hizo risk reward ratio, unaweza ukaivuta tu mpaka labda na nini ratio yako labda ni 1 ratio 3, unaweza ukaivuta mpaka 1 ratio 3 hapa pap, umecheki hapa tatu, ikiwa na ikiwa tatu hapa inamaanisha 1 ratio 3. Unacheki na ratio 3 hapa inamaanisha nini? Inamaanisha ni katika hii take profit yako hizi na hizi pips ambazo umerisk na nini umerisk hizi pips 67 na zipo mara tatu hapa, umeona, zipo mara tatu, umeona. Ukizidi kushusha hivi kama hiyo, check 1 ratio 4 inaongezeka ratio 5, umeona. Kwa hiyo kama hivyo, hii ni muhimu, mwenyewe napenda kuitumia kwa sababu na nini ukiweka tu inakusomea pips za stop loss na pips za take profit. Okay, tuende kwenye hii ya nani ya long ni kubuy tulisema. Kwa hiyo na stop loss au tuseme tuweke hivi take profit labda hapa pips 200 na ngapi, hii hapa 1 ratio 7, umeona 1 ratio 7. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Alafu na pia na watu wengine huwa wanazichanganya hapo, wanazigeuza. Utakuta mtu na nini ya kubuy labda ndo kaweka sehemu ya kusell kama hapa, kaja kaweka hivi, alafu huku kafanya hivi, alafu huku kashusha mpaka huku chini, umeona. Hii hapa inakuwa umeigeuza, maana sehemu ya kijani ndio inatakiwa iwe sehemu ya nini, sehemu ya take profit, alafu huku sehemu nyekundu sehemu yako ya risk, yani ya stop loss. Kwa hiyo ni kama hivi utapata pips zile zile na huku pips zile zile, lakini itakuja kuchanganya hapa kwenye risk reward ratio sababu umegeuza. Umeona? Kwa hiyo iko kitu cha kuzingatia. Nyekundu ndio sehemu ya stop loss, inabidi ikae juu. Unacheki, inabidi ikae juu kama una sell, na kama una buy nyekundu inabidi ikae chini. Okay, hizi hapa umeona, hivi vingine vitu sio muhimu, hivi vyote sio muhimu hivi. Umeona, hivi vyote sio muhimu hivi. Okay, kitu muhimu kingine ni hiki hapa kirula. Umeona kirula hiki? Hiki kirula hiki cha kupimia pips. Umeona? Ukikibonyeza hiki kirula hapa na ukaja na kubonyeza labda kuanzia hapa mpaka hapa. Umeona inakuja ngapi hapa? Inakuja 121. 121 ndio pips sasa hizi. Pips 121. Umeona? Kwa hiyo na kuna njia nyingi za kupima pips, na labda unaweza kutumia hizi na position hizi hapa, unaweza kutumia kirula, cheki, na pia unaweza kutumia ile info line. Zote zinafanya kazi moja pia. Umeona? Alafu kuna hii hapa zoom in na zoom out. Hii zoom in ni sehemu ya kuzoom. Mfano kama hapa nikiclick nani, una select sehemu ambayo unataka kuizoom, au tuseme nataka ni zoom kipande hiki hapa. Nikisha select hapa, nikiachia tu hivi kina zoom tu kile kipande ambacho nimekiselect. Na hii zoom out inakuwa tu ni kawaida, inarudisha. Umeona? Okay, pia na kuna hiki hapa kimagnet. Umeona kimagnet hiki? Hiki kimagnet bana, kazi yake na kazi yake sijui, lakini huwa Kikiwa on hapa kinakusumbua katika kuchora nini? Katika kuchora labda trend line au kufanya chochote. Umeona mfano kama hapa nikikiwasha, nikichukua labda hapa nikachukua trend line. Nikiweka hapa trend line umecheki, yani kama anakuwa yani inanipeleka sehemu inayotaka yeye, lakini mimi nikitaka nipeleke sehemu nyingine haitaki, inakuwa kama inakataa kataa. Umeona? Umeona na nini kwa hapa naivuta juu hivi, lakini haitaki kwenda sababu kimagnet kime. Sasa sometimes unaweza kukuta mtu ananiambia na trend line yangu bana inasumbua, nikimove hivi haitaki kumove, na nicheki hiki kina ni kimagnet kama kimewaka, hiki unatakiwa muda wote kiwe kimezima, ndio utakuwa comfortable na kutumia hizi tools. Lakini matumizi yake sikijui, lakini nadhani kina matumizi yake. Na hiki hapa kipenseli afu na kiko na lock. Hiki hapa pia inatakiwa kiwe kimezima muda wote, kwa sababu ukikiwasha ni kwamba unakuwa unatumia tools moja mara nyingi. Yaani kwa mfano kama hapa nikiclick hapo nikachukua trend line. Nikachukua trend line hapa nikachukua nikachora labda mara ya kwanza. Nikimaliza nikiclick tena hapa inakuja tena trend line. Nikiclick hapa inakuja trend line, yani bila kuja kuchukua tena huku. Umeona? Inakuja. Kwa hiyo hivi itaenda hivi hivi itaenda hivi hivi mpaka utapokuja kuzima hapa, ndo utafanya hii ya mwisho afu itazimika. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo trend line hiki ndio sehemu. Kwa hiyo hizi hapa ni sehemu zote za kufanyaje, za kuziweka off hizi. Vitu vingine sio muhimu. Hii ni sehemu ya kudelete. Mfano kama labda nani ndio umechora chora madude kama haya na nataka ni kuya delete yote na nini na nini, unakuja tu hapo unabonyeza mara moja hapa inafuta yote na nini, kuliko kuja kusema una click hapa afu una delete kwa huku moja, unakuja una click tena hapa una delete kwa hapa moja. Hapana, yani kwa ku click zote kwa pamoja unabonyeza tu hapa inajifuta zote. Umeona? Hizi ndo tools muhimu. Na pia hapa umeona hapa pia kuna, nirudisha, na ni kwa hapa pia kuna sehemu pia na kifutio. Umeona hii hapa, hiki ni kifutio cha mwisho na cha mwisho hiki. Unaweza ukiclick, ukija ukiclick hapa inafuta, ukiclick hapa inafuta. Umeona? Na pia kama nani unataka na kasa yako hiyo ni kama kidoti hapo unaweka, umeona hiki hapa kidoti ndio kinakuwa kama kasa. Ukitaka kasa yako hiyo na kimshale unaweka inakuwa kimshale kama hivi. Ukitaka na kasa yako hiyo kama hii hapo cross unaweka na kwa cross. Na mimi hapo napenda sana kutumia hii cross kwa sababu gani? Kwa sababu napata nani na nini mstari wa horizontal na vertical. Kwa mfano kama hapa nikija nikitaka kuchora na labda support resistance, naweza tu nikapima kwa hii mistari, nikaweka hapa nikapima kwa vidoti doti vya mstari hivi, nikapima hapa nikajua okay, nikiweka hapa inakuwa sahihi, ndio naenda kuchukua naweka, kuliko nikiwa na kidoti nakuwa sina hiyo option. Nikiwa na kidoti hivi nakuwa sina hiyo option ya kujua kama huko imeendaje. Nadhani hapo tumeelewana. Okay, hivyo ni vitu muhimu kwa upande huu wa huku. Alafu tukienda kwa upande huu wa huku na ni hapa ni sehemu ya alarm. Umeona hii sehemu ya alarm, na ni mfano tuseme labda mimi ninasubiri na nini labda nimechukua mstari wangu nimechora kwa hapa. Tumesema nimechora kwa hapa. Nasubiri price ije itoke huko labda igonge hapa afu ndo ni buy. Yani ikigonga hapa na nikishagonga ikishafika hapa nisubiri, ikitoa confirmation ya kubuy ni buy hapa. Umeona? Kwa hiyo ni sometime na labda unaweza kukuta niko busy. Umeona? Kwa hiyo hapo naweza nikachukua hii line nikiclick hapa alafu nakuja kuna sehemu hiki hapa kama kisaa hiki. Nabonyeza hiki kisaa. Kisha kisaa alafu nakuja hapa create. Nikisha create na ni mstari unakuwa ni mstari upo kwenye alarm. It means candlestick zikishuka zikigusa tu hapa na nini napata notification, yani kwamba kuna kialarm kinapiga. Unacheki ni kwamba nani bana kwenye euro na JPY kule na nimeguswa, mstari wako umeguswa. Kwa hiyo nakuja kuangalia charts na kama ni entry naingia, yani kama inakushtua umecheki. Na hapa ni nzuri na market trading view, na kama unakumbuka kwenye episode ya mwisho nilisema kwamba cha muhimu ni kusign in na nini, kusign in na email yako. Na umecheki mfano kama na nini ukawa na labda una PC uka sign in na email yako kwenye PC yako na nini, una simu pia na nini ya smartphone, uka download hiyo app ya TradingView afu na ukaweka email yako ile ile pia. Kwa hiyo na nini ile nani TradingView yako ya kwenye PC na kwenye simu inakuwa ni TradingView moja, yani yote inakuwa inategemeana. Kwa hiyo ni mfano kama uko mbali na PC, ikigusa tu kunapata notification kwenye nini, kwenye simu yako.
Umeona? Kwa hiyo ni muhimu pia kuwa na TradingView kwenye simu na kwenye PC. Okay. Then hii ndo sehemu ya alarm na kuonyesha hivi sehemu zingine hizi ni sehemu ambazo sio muhimu. Umeona? Na hizi ni sehemu za idea, yani hizi hapa sio muhimu sana kwa sababu yani ujue hii nani TradingView ni kama platform, ni kama social media pia. Sometimes kuna sehemu ambayo unaweza ukaanalyze pia afu ukaenda ukatuma matrader wengine wakaziona na nini, matrader ambao wamekufollow wamecheki wakaona vitu vyako. Wacheki, na kuna sehemu hapo za kuchat na yani kuna kama magroup hapo watu wana discuss pair kama hivi, unaona. Umeona, sema sasa hivi vitu vingi ili kuvinani na nini, yani kuvi access vizuri unatakiwa uilipie. Umecheki, maana hapa tunatumia ni ya free, kwa hiyo kuna ile kulipia kwa mwezi. Umeona, ukilipia ndio unaweza kuvitumia vitu vyote. Umeona. Pia na kitu kingine na niko na ile na ni sometimes kama mimi hapa nataka ni nani na nini labda ni nani, yani nisogeze hii chart, labda ni click nisogeze hivi. Ukiona inakataa na ni wewe njoo na nini na nini kwenye namba hizi huku, ni click afu kama hii nani zivute hizi namba labda chini kidogo, ni chini au juu. Ukishazivuta ni kama una unlock, ndio inaanza kumove na kumove hiyo. Na jinsi ya kuadjust pia ni kuvuta hizi namba, kunavuta hizi namba chini na kuzipeleka juu, na hizi namba za chini pia unazivuta hivi na kuzirudisha nyuma. Hivi ndio jinsi ya kuweka chart sawa. Kwa mfano labda unaweza nani labda ukakuta nani tuseme nani yako iko hivi, labda chart yako tuseme ukaikuta nani imefunguka hivi. Ukishafunguka hivi, cha kufanya hapa ni kufanyaje? Ni kuanza kuiweka sawa. Kwa hiyo utakuja kwenye namba za kulia hapo, utaziclick hapo, utaanza kuzivuta chini, utaiclick hapa, labda utaisogeza hivi, utakuja huko chini utaclick pia, utavuta hiyo mpaka itapokaa sawa mwenyewe unapohitaji. Kwa hiyo hivyo ndio vitu muhimu. Na kitu kingine muhimu ni kupiga screenshot. Kwa mfano kama labda ndio umeanalyze na labda umeanalyze chart hapa. Ukianalyze ni hiyo chart labda unataka kumtumia mtu nini screenshot, unaweza ukaja kwenye hiki kamera, umeona hiki kamera hiki. Unakuja hapa hivi una click kamera ina create na nini na nini na nini, ina create na nini na nini hapa link. Unacheki, na baada ya create link hapo kuna mambo mawili, either nani unaweza na kucopy tu link na ukamtumia mtu nani hiyo link, au labda kudownload picha ukaja kwenye save. Ukishakuja kwenye save hapa uta right click na nini picha, ukisha right click na hapo utakuja save na ni save na ni save na ni save image as. Ukisha click hapa hivi na utachagua nani sasa, utachagua folder la kwenda unataka ni kama kwenye downloads, kama kwenye nini. Mcheck hizi zote nimezi download, na hata zile ambazo huwa natuma kwenye nani na kwenye Instagram huwa nazi download afu ndo nazituma. Yaani na save na download kwenye PC afu ndo nazituma. Kwa hiyo yani kuna mawili, unaweza nikacopy tu link hapo, ukacopy link ukamforwardia mtu labda kwa WhatsApp au kwa nini wacheki, au labda ukaidownload picha kabisa ukamtumia. Yeah, kwa hiyo mimi naona hapa vitu muhimu vimeisha, hakuna kitu kingine tena ambacho ni muhimu sana. Umeona, na hata kama kipo hapa labda ni vitu vidogo vidogo, umeona. Kwa hiyo kwa huo mwanga ambao nimekuonyesha hapo, na uhakika ukizidi kuitumia utazidi kugundua nani zingine, ni matumizi ya vitu vingine, umeona. Lakini vitu vya muhimu ndo vya kwanza kujua. Ukishavijua tu vitu vya muhimu hamna shida. Kwa hiyo nadhani tuishie hapo. Kwa hiyo katika swala la TradingView nadhani hapo utakuwa uko vizuri, itakuwa hii platform haikusumbui tena kufanyaje kuitumia. Umeona, na hii platform sisi tunaitumia katika kuanalyze tu, then katika kupress order tunaenda kupress kwenye MetaTrader 4. Kwa hiyo ni huku tunakuwa tunachukua tu zile kama tunachukua kama ni stop loss na nini, sehemu za stop loss mfano nini, kila kitu. Umeona, tukishachukua zile namba, mfano kama hapa stop loss labda ni hapa, Labda stop loss ni hapa juu hivi, nasoma tu hizi namba huku 127.248. Unacheki ndo naenda niseme stop loss kule naandika. Na take profit kama ni nani, take profit kama ni hii hapa, na ndipo nakuja kusoma hapa 115.508. Unaenda kwenye MetaTrader 4 kule unaandika afu na press order. Kwa hiyo ndo kama hivyo, very simple. Kwa hiyo basi asante sana. I hope sasa hivi utakuwa umeelewa vizuri platform.